Nafasi niweze kuzungumza machache yanayohusiana na jamii kwa ujumla katika nchi yetu. Katika nchi yetu tunaye kiongozi ambaye Mungu ametupa. Ninachotaka kuzungumzia siku ya leo ni umuhimu wa kiongozi katika nchi, kwa sababu jambo lolote likizungumzwa na rais wa nchi huwa watu wanasikiliza zaidi kuliko hata mtu mmoja mmoja, ambapo unakuwa unazungumza, wanaona anajisemea tu na ni rahisi kutafsiriwa vibaya. Lakini rais akizungumza kitu, nitatoa tu mifano michache. Kipindi Rais Magufuli akitaka kumtoa Babu Seya gerezani, sheria ilishamfunga kwa ile miaka, alifungwa kwa sheria ya hilo kosa kwa miaka kadhaa. Lakini pia kuna vifungo ambavyo alivisoma akitaka kumtoa kule gerezani, na haikuweza kupingika kwa sababu ni mkuu wa nchi, alitoka. Ni kwamba alionyesha huruma yake kwa ile familia, kwa Babu Seya na mtoto wake, na hata akaweza kumtoa. Ni kweli amefungwa, ni kweli ameonekana anakosa kisheria, lakini pia huruma ya rais kwa wananchi wake yaweza kufanya kazi, yaweza kupita ile sheria, na tunaona kwamba aliweza kutoka. Juzi juzi hapa kuna mtoto katika utawala wa rais, ni juzi tu, sijui wiki iliyopita niliangalia mtandaoni nikakuta kuna mtoto aliyekuwa anahitaji msaada, unaona, na rais aliona, Rais Samia aliona ile clip ya yule mtoto na aliweza kutoa maagizo kwamba yule mtoto achukuliwe na kupelekwa hospitalini Muhimbili na atibiwe. Tunaweza kuona kwamba watendaji kazi wake akiwepo waziri alitekeleza agizo la rais. Lakini niweze kuuliza kwamba kwani yule waziri kwa nini hakuweza kuchukua jukumu la kumchukua yule mtoto akampeleka Muhimbili na kumtibu? Kwa sababu yanahitajika matibabu, zinahitajika process, na yeye hana mamlaka ya kuingilia pamoja na kwamba ni waziri, lakini hana mamlaka ya kuingilia kwamba hiki kitu kifanyike moja mbili tatu. Lakini unaonaje alipoongea rais wa nchi, lilitendewa kazi mara moja, kwa sababu ni kama ni sheria. Rais wa nchi akiongea linakuwa ni sheria. Nachotaka kuongea kwako wewe rais wetu Samia, nafasi ulionayo kama mkuu wa nchi, waweza ukiitendea haki hiyo nafasi, waweza kuleta mageuzi makubwa sana katika nchi yako, na hatimaye watakaokuwa wameona yale mageuzi katika nchi yako wakaweza kuiga nchi zingine na kuendelea huko ulimwenguni kote. Nataka kuzungumzia swala la utu. Utu uko juu ya fedha, utu uko juu ya sheria, ubinadamu uko juu ya kitu chochote, kwa sababu mwanadamu alipoumbwa akaletwa duniani hakuja akiwa amevaa nguo, hakuja akiwa na fedha, hakuja akiwa na chochote. Alikuja kama alivyo ili kutimiza lile kusudi la Mungu au kuufunua ubinadamu duniani. Na wewe hiyo nafasi, rais wetu Samia, ukiweza kucheza nayo na kuitumia vizuri, unaweza ukaiacha nchi katika hali ambayo ni nzuri sana sana, kwa sababu chochote utakachozungumza kitasikilizwa na hakuna wa kuhoji, hakuna wa kuhoji. Nakumbuka kuna kipindi fulani, pause kidogo, pause. Samahani kwa sababu kuna mfano ambao nilitaka kuutoa pia kipindi cha rais wa awamu ya nne, Rais mstaafu Kikwete. Kuna kipindi rumors zilienea, uvumi ulienea kwamba rais amesema yoyote atakayevaa suruali na nguo fupi akamatwe. Nakwambia siku ya pili tu Watu waliosikia lile tangazo, watu wote Dar es Salaam, nguo ndefu zilivaliwa. Baadaye ndio akaja akaeleza kwamba hapana, hakutoa hiyo oda. Sasa utaweza kuona kwa nini waliposikia kwamba rais amezungumza hakuna tena aliyevaa suruali na nguo fupi. Utaweza kuona mamlaka iliyomo ndani ya rais wa nchi akishatamka chochote. Na kwa mfano kama angenyamaza asije kubadilisha, hakuna mtu ambaye angekuwa anavaa, hakuna mwanamke ambaye angekuwa anavaa suruali na nguo fupi, hayupo. Lakini alipokuja kubadilisha, watu wakarudi tena kwenye utaratibu ule ule. Nachotaka kuzungumza na wewe rais wangu Samia, bado unaweza kwa nafasi yako ukaufunua ubinadamu duniani kwa huruma zako, kama rais alivyomhurumia Babu Seya, kama ulivyomhurumia yule mtoto aliyekuwa anaumwa na ukaagiza kwamba apewe huduma. Ina maana kwamba ingekuwa ni waziri wangesema kwamba atatolewa katika fungu lipi litakalomtibu, lakini wewe rais ulipozungumza limetendewa kazi na hakuna anayehoji kwamba hizo pesa za kumtibu zinatoka fungu gani, hakuna anayehoji. Kwa hiyo utaweza kuona mamlaka ulionayo ni kubwa kiasi ambacho ukicheza na hiyo nafasi vizuri utaweza kubadilisha nchi yako hata katika tabia. Huruma yako itatenda kazi kwa watu, huruma yako itabadilisha mambo, huruma yako itafanya kazi kubwa sana katika nchi. Neno la Mungu linasema wahurumieni wanaoonewa, wahurumieni. Ninajua kabisa kwamba ni nafasi nyeti, huwezi ukajua kwamba hapa nani kamwonea mwenzake, hapa nani kasema kweli. Magerezani wapo ambao wamefungwa kwa kweli, lakini pia wapo walioonewa tu, na waliowaonea wako nje, kwa sababu labda wametoa rushwa na vitu kama hivyo. Na kwa sababu sheria nayo si kwamba ina macho ni kipofu. Kwa hiyo ni nafasi nyeti sana ulionayo ya kuweza kuwahurumia watu na kuweza kuona kabisa nchi inaenda vibaya, ukaweza kutoa neno moja tu na lile neno likawa uponyaji kwa nchi nzima, likawa uponyaji kwa nchi nzima. Najua kwamba ningeweza kuongea na wewe, lakini nafasi ya kuongea na wewe sina. Mtu kama mimi kwanza sistahili kuzungumza na wewe, na sio rahisi mtu kama mimi kupata nafasi. Isitoshe sijasoma, nimeishia la saba tu. Kwa hiyo kuna vigezo vingi ambavyo vinaweza vikanizuia mimi kukuona, unless wewe mwenyewe utake kuniona hata kwa dakika 5, 10, 15, ukiagiza tu kwamba naomba huyo mama niongee naye, basi mimi niko tayari, rais wangu, ikikupendeza. Lakini ukiona vipi, basi kwa hayo machache ukiweza kuyasikia na ukaona kwamba yamepata kibali machoni pako, unaweza ukapata upeo zaidi wa kufanya vitu vingine ambavyo vitaleta jamii katika umoja. Vitaleta jamii katika umoja, kwa sababu kila jamii anataka atendewe haki, anataka ahurumiwe, anataka asikilizwe. Lakini sasa wewe mmoja utasikilizaje wote hao? Nakumbuka rais mstaafu Mwinyi kipindi hicho akiwa rais alitaka kuwasikiliza wananchi pale Lumumba, ofisi ndogo ya CCM. Lakini nafikiri Nyerere alimwambia hutaweza kuwasikiliza watu wote, utachoka, utachoka. Basi kwa kupitia hii clip, kwa sababu unapita mitandaoni, kama ulivyopita ukamwona yule mtoto, waweza ukasikiliza hayo maneno na kuweza kuyatendea kazi. Mimi sikuamuru wala sikuagizi, ikikupendeza machoni pako kwamba hili naweza nikalidonoa, nikamhurumia yule, nikamhurumia yule, nikaboresha taasisi yangu hapa ya urais, nikaboresha hivi, basi itakuwa ni vyema. Utu ni zaidi ya kila kitu, ubinadamu ni zaidi ya kila kitu. Amen.